Karibu kwenye video hii fupi ya jinsi ya kusafisha vichujio vyako vya hewa vya aircon. Katika video hii nitaeleza kwa nini kazi ni muhimu sana. Nitakuonyesha zana na bidhaa nazotumia na kukuonyesha unapaswa kuepuka kutumia, na nitakuonyesha mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kusafisha filter zako za aircon. Ukishaelewa mambo ya msingi, nitakutembeza katika mchakato huu kwa hatua 10 tu zilizo rahisi kufata. Kusafisha vichujio vya hewa mara kwa mara ni sehemu muhimu sana ya kudumisha koni yako na kufanya matengenezo ya kuzuia. Vichujio safi huifanya koni yako ya hewa kuwa na umeme zaidi na pia inaweza kusaidia koni ya hewa kupooza chumba haraka. Kwa kusafisha vichujio kwa mara kwa mara, unazuia bakteria hatari na virusi kutokana kwa kuongezeka. Pendekezo langu kwa sehemu ya ratiba yako ya kazi, panga kusafisha vichujio vya hewa vya aircon mara moja kwa mwezi. Wacha tuangalie sehemu za aircon. Kitengo kikuu. Huu ni mfumo mkuu wa kiyoyozi. Kuzunguka flap. Hii husaidia kusambaza hewa sawasawa. Vichujio vya hewa. Kulingana na saizi na umri wa aircon ya hewa, inaweza kuwa na vichujio kimoja au viwili. Mapezi ya kupooza ni vipande vya chuma vilivyo ndani ya vitengo vinavyosaidia kuhamisha joto na vinapaswa kushughulikiwa kwa uangalifu ili kuepuka uharibifu. Zana za kuhitaji. Huhitaji kitu cha kusimamia kama vile kiti, kreti au hatua ikiwa huna ngazi, kwa kuwa vitengo vya aircon kawaida huwekwa juu. Ninatumia gloves ya vumbi kwa hatua ya kwanza ya kusafisha na kitambaa laini kwa kuosha na kukausha. Niliomba rangi mahususi kutokana kwa mwajiri wangu ili kuweka zana hizi za kusafisha tofauti kwa koni za hewa pekee. Utahitaji maji safi kwa matumizi yote. Ikiwa huna hii, kioevu cha kuosha vyombo au dawa ya kuua itafanya kazi pia. Nini cha kuepuka? Kamwe usitumie zana ngumu kama vile brush na vitu vyenye ncha kali, kwani vinaweza kuharibu au kurarua vichujio na kukwaruza kitengo cha aircon. Usitumie nguvu wakati wa kusafisha. Koni ni mashine ya bei ghali na kutumia nguvu unaweza kuivunja. Epuka kunyunyuzia maji au kemikali moja kwa moja kwenye kitengo cha aircon au mapezi ya kupooza, kwa sababu hii inaweza kuharibu mashine. Hatua za kusafisha kitengo cha aircon na vichujio. Hatua ya kwanza, zima aircon. Daima hakikisha kitengo kimezimwa kabla ya kusafisha. Kwanza tumia kidhibiti cha mbali ili kukizima, kisha ukizime kwenye plagi kuu ya umeme ya ukutani. Muhimu sana, usilazimishe kufunga kwa flap inayozunguka, kwani hii inaweza kuvunja mashine ambayo itakuwa ghali kurekebisha. Hatua ya pili, kufungua paneli ya mbele. Tafuta latches kwenye pande na ufungue jopo la mbele. Jopo la mbele limeunganishwa kwenye kitengo, kwa hiyo usijaribu kuiondoa kabisa. Shikilia wazi kwa mkono mmoja huku ukiondoa kichujio. Paneli ya mbele kwenye vitengo vya kisasa zaidi inaweza kukaa wazi yenyewe, lakini vitengo vya zamani vinaweza kuhitaji ushikilie kwa mkono mmoja unapoondoa vichujio. Hatua ya tatu, ondoa vichujio. Inua vichujio na utelezeshe kwa uangalifu. Ikiwa unahisi kimekwama, usitumie nguvu. Tathmini kwa nini vimekwama au muulize mtu kukusaidia kuiondoa ikiwa inahitajika. Hatua ya nne, safisha vichujio. Toa vichujio nje, kwani huenda vitakuwa vimekusanya vumbi vingi. Vumbi pande zote mbili za vichujio kwa kutumia gloves au kitambaa chako. Hatua ya tano, osha vichujio. Tumia maji baridi ya kusafisha na weka sabuni kidogo kuosha vichujio. Wacha vikauke kabisa kabla ya kuvirudisha kwenye kitengo. Hatua ya sita, kusafisha kitengo kikuu. Wakati vichujio vinakauka, safisha kitengo kikuu kwa kitambaa laini, sawa kufuata kwa upande wa flap inayozunguka na sehemu za plastiki za Aircon. Kuwa mwangalifu usiguse mapezi ya baridi kwani ni dhaifu sana. Angalia tu vumbi ngapi linaweza kujilimbikiza. Futa sehemu ya juu ya kifaa na uondoe uchafu wote, wadudu au kinyesi cha mijusi. Pia futa ukuta karibia na aircon. Hatua ya saba, ingiza upya vichujio. Baada ya vichujio kukauka kabisa, telezesha kwenye kitengo taratibu, huku unapaswa kuwa laini. Ikiwa isivyo, unaweza kuwa unaifanya vibaya. Omba usaidizi kutoka kwa mwajiri wako au timu ya matengenezo ikiwa unahitajika. Hatua ya nane, funga panel ya mbele. Funga panel ya mbele kwa upole na ubonyeze tena mahali pake. Hatua ya tisa, mwisho, futa chini. Kwa kitambaa safi, futa sehemu ya chini ya kifaa kwa usafi wa mwisho. Hatua ya 10, washa aircon tena. Washa tena koni ya hewa kwa kuwasha nishati ukutani na kutumia remote. Kazi nzuri. Umefaulu kusafisha vichujio vyako vya hewa vya aircon. Endelea kufanya mazoezi hatua hizi na utafanya kikoni chako cha hewa kiendelee vizuri na kuwa ufanisi kwa muda mrefu. Ili kupakua hati ya hatua kwa hatua, bofya kiungo hapa chini. Ikiwa umefurahi na video hii, tafadhali ipe dole gumba. Jiandikishe kwa kitengo changu kwa maudhui muhimu zaidi. Na usisahau kunitafute kwenye Instagram, it's Dada Chiku.